Madam Janerose Nasimiyu Mutama kwa kazi nzuri ambayo anafanya, na pia nitamtambua mdosi wangu yuko hapa, waziri wangu wa fedha, Waziri Pepela ambaye ni rafiki yangu. Nilimuona Madam Ann, Madam Nyambura, Susan, nimeona wenzangu hapa na pia wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Evans Nyongesa Nassiuma. Niliposikia kwamba madam ako na foundation ya kusaidia wanafunzi, nikasema pia ni lazima nifike hapa ili tuweze kumsaidia. Sio ni sawa? Hawa watoto wetu wanahitaji mkono ili tuweze kuwasaidia wamalize masomo yao. Na pia huyu Evans Nyongesa, wengi mmeniona kwa mtandao, nimekuwa nikisaidia, nimekuwa nikifanya hii kazi ambayo Madam Janerose anafanya. Nimekuwa nikisaidia wale wazee ambao ni wagonjwa, nimekuwa nikisaidia kina mama na watoto ambao pia hawajiwezi. Kwa ile mshahara yangu kidogo ambayo huwa napata, ukienda pale Nabiswa Ward utapata nimefanya kazi nyingi sana. Huyu James Omaria mkimfuatilia mtaona kazi ambayo nimekuwa nikifanya ni kusaidia watu ambao wako hai kabla hawajaondoka duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nimekuja hapa kwa sababu nataka kukimbia pale Bungoma pia kufanya kitu fulani huko, na nikaona pia nikuje nilete msaada wangu ili kusaidia hao watoto. Wakimaliza shule tutakutana huko nje ili tuone tunawasaidia wapi. Sasa wanafunzi, nataka kuambia kwa ninyi wote ni wa kufanya form 4, si ndio? Nataka niwaambie kitu moja. Mimi nilifika form 4. Nilipofanya form 4 sikuendelea sana, nikaamua kufanya kazi ya mkono. Na hii kazi ya mkono ndio imenifanya mpaka mahali penye nimefika. Sasa nataka kuambia hivi, zote hatutapata A, si ni kweli? Kuna wengine watapata B, kuna wengine watapata D minus, kuna wengine hata watapata alama ya chini sana, si ndio? Lakini ukipata hiyo alama sio ndio mwisho wa maisha. Sawa sawa. Kama hautafaulu kupata ile alama ambayo Mungu amekupatia, aim yangu ni kwamba ninyi wote mfanikiwe, si ni kweli? Lakini kama hamtakuwa mmefanikiwa, usife moyo. Ikifika next year kama hautakuwa umefaulu, tunaangalia uingie vocational school, usomee kazi ya mkono, sio itakuwa ni sawa? Si kuna wale wenye mnajua wamesomea kazi ya mkono na saizi wanafanya kazi nzuri. Unaweza fanya training kama ya vocational school kama fashion and design, unaweza fanya tailoring, unaweza somea ICT, hata unaweza somea driver kama mimi. Mimi ni driver by professional na imesaidia mahali penye nimefika. Ile kidogo napata nimekuwa nikisaidia watu. Sio pia ni kazi? Si hata ninyi mko na wazazi wenu ambao wanafanya kazi ya mkono? Kwa hivyo mimi wanafunzi nataka niwatie moyo, msome kwa bidii. Ikifika wakati huo, somea kazi ya mkono. Sio itakuwa ni sawa? Ninapomalizia, wageni ambao wako hapa, Mungu awabariki sana kuja kumsupport Madam Janerose Mutama. Hii kazi yenye anafanya ni nzuri, tumuombee sana ili aendelee kusaidia watoto wetu. Madam Janerose, mimi Mungu alinibariki na kitu kidogo. Unajua mimi nafanya kazi ya mkono, na nilipoambiwa kwamba unafanya kazi nzuri hapa, kazi, kumbuka wale watu wa Nabiswa Ward. Wewe umetoka Matunda, unajua ile shida yenye iko pale Matunda, Nabiswa na Muungano, wasaidie. Hata kama mimi sitakuwa, lakini nitakusupport na kitu kidogo ambaye nitakuwa.